Tulikuwa kwenye semina yetu ya kila mwaka ya kusaminishana kuhusiana na mauaji ya wazee, watoto na wamama. Sasa kwa sababu ni sehemu yetu sisi ya kulinda wazee, baada ya kumaliza semina yetu tukaona tulete ingalau kidogo tu, chakula kidogo, sabuni kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu. Kwani kazi yetu sisi ni kuwalinda wasiuawe katika mauaji ya vikongwe, wazee na watu wenye ualbino, watoto na wanawake. Sasa hawa walioko kwenye kituo cha Njoro nao tukaona tuje tuwatembelee na pia tuwasaidie ingalau kidogo tulicho nacho, sio kikubwa lakini kidogo tu, ingalau hata kama watakula siku mbili tatu, ingalau Mungu atatupa njia na wazee wenyewe watatushukuru. Nao ni kuisaidia nao serikali. Na pia tunamshukuru rais wetu wa nchi hii Jemedari John Pombe Magufuli kwa kukituza na kutambua wazee katika nchi hii. Tumeona tumuunge mkono. Na pia tunampongeza kwa ushindi mkubwa wa kishindo aliyoshinda katika nchi hii. Tunamwombea aendelee, hata akiongeza kidogo si tatizo. Hata akipewa miaka mingine, yani hata mitano ijayo aendelee, hata kama miaka 20 si tatizo. Hatuwezi kupata rais kama huyu. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu, kama waganga tunamwombea kwa Mungu aendelee. Na pia kwa vile ametutambua vile vile kwa kukemea corona vile kaondoka kwa kutumia dawa za asili na imani yake mwenyewe na kuwa madhubuti kwa kuongoza nchi yetu kwa msimamo alionao.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa kwa siku ya leo. Tumekuja kuwaona wazee wetu hawa, maana kijana wa leo ni mzee wa kesho. Na hapa kwenye hichi kituo tumekuta wazee wa kike na wa kiume. Kwa hiyo pia tumekuja kuwasalimia na tumekuja kuwapa chochote kitu tulichonacho. Sisi kama sisi, siku zote huwa tunazunguka Tanzania nzima, popote pale tunaenda kuwaona watu wenye hitaji maalum kama hivi tulivyokuja leo, na tukitoka tena na sehemu nyingine tunaenda tunawasalimia, tunaenda kuwaona, na si wazee tu, hadi na watoto. Kuna watoto ambao ni yatima, hawana watoto, hawana wazazi. Sisi kazi yetu ni kwenda kuwatembelea, tujue wana shida gani, tunawasaidia. Kwa hiyo naomba na taasisi nyingine yani watufate nyayo zetu. Wasikae tu mahali pamoja, hata kama ni wamama wa mitaani, wa vikundi wenye vikoba, wasikae tu. Wamama hata watano wanaweza wakajiunga na wakatembelea na wakawaletea hao na wakapata maisha mazuri.
Sisi tumekuja kwa siku ya leo katika kituo hiki. Lengo na mazumuni yetu kama waganga ni kutaka kukumbusha watu wengine au taasisi nyingine kwamba waganga wa tiba asili ni taasisi mojawapo kati ya taasisi ambazo zina haki sawa na taasisi nyingine. Na sisi tunatambua haki za mwanadamu yeyote anayeishi katika hii dunia na aliyeumbwa na Mungu. Na ndio maana tumekuja leo kuwatembelea wazee kwa sababu tunajua haki zao. Lakini elimu pia tunayoitoa kwa waganga wenzetu, elimu tunayoitoa kwa watu wengine ambao pia na wao inawezekana wana imani potofu na wanahusika na vitendo viovu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya vikongwe na albino. Tunawaelimisha kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi. Na kama binadamu ana haki ya kuishi, tunawaalika waweze kuungana na sisi kama taasisi ya chama cha TADM.
Mimi kama maafisa ustawi nilikuwa nasema kwamba yani watokee tena na watu wengine nao pia waweze kuona kwamba kuna haja ya kuweza kutembelea hapa na kutoa walau msaada kidogo kwa ajili ya kuwasaidia hawa wazee.